Do you mean kubackfire? Badala ya mother-in-law akufe, imagine mtoto wangu alikufa. Hebu acha mchezo mtoto.
Wapi?
Alikufa juu ya pneumonia.
Utamfufua, utamfufua.
Alikufa juu ya pneumonia.
Hakuna mambo ya limonia wewe, hakuna mambo ya limonia wewe. Wewe unajua ni nini inaendelea, unajua hakika, unajua mtoto wetu
Alikufa juu ya pneumonia. Mimi bibi ya pasta.
wapi?
Alikufa juu ya pneumonia.
Utamfufua, utamfufua.
Alikufa juu ya pneumonia.
Hakuna mambo ya limonia wewe, hakuna mambo ya limonia wewe. Wewe unajua ni nini inaendelea, unajua hakika, unajua mtoto wetu
Alikufa juu ya pneumonia. Mimi bibi ya pasta.
nunuliwa.
Lakini sio mimi niliua mtoto.
Mai mai we mai we mai mai
Siwezi kuua my own brother. Siwezi.
Kile kilifanya mimi nimpeleke, alikuwa ameniambilia pate ya shamba.
Munaua mtu juu ya shamba?
Alikuwa ameniambilia kashamba kwa sababu mimi nilikuwa na shida, nikaitikia.
Kia lady.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Tulipata message zikisema walikuwa kwa mganga, kwa mchawi.
So walikuwa anaenda kwa mganga ndio waharibu mother-in-law.
Waharibu mother-in-law, yes.
Okay.
Akae kama zuzu. But condition walikuwa wameambiwa hiyo dawa isiguze maji.
Uh-huh.
Siku akanyeshewa huyo madhe akiwa na dawa kwa mfuko, dawa ikapata maji. So hii dawa ikakuja ikageuka ikaua mtoto.
Ah, mtoto wake, mtoto wake sasa.
The last born, mtoto wao akauawa.
So sasa wangekuwa na watoto nne sasa.
Watoto watatu sasa wako na watoto wawili.
Ya mama.
Nini
Okay.
Na ujue hizo vitu zote tumetafuta kwa shida, kwa dhiki, hadi tukaipata.
So last born wao alikufa
Nimekupenda sana.
akiwa mtoto mdogo, na habari ilifanyika last year. In short, mtoto amemaliza 1 year kutoka ile siku alikufa. So bwana sasa ndo amegundua ukweli, akajua kumbe mtoto wangu hakuwa mgonjwa, ni bibi alienda kwa mganga.
So mtoto hakukufa instantly, ni ile aliendelea alikugonjeka juu ya hiyo dawa.
Sasa mtoto wanasema ati daktari alisema ati pneumonia imemuua. But sasa hawa wanajua ni dawa tu ya daktari, ya mganga. Unajua mganga hata yeye ana conditions zake.
Yeah, kuna conditions. Unaona vile unaambiwa meza one time is three. Oh, lazima dawa ni dawa tu.
So hivyo ndio ilifanyika. So sasa bwana ameniambia kama anataka kwenda kuchukua OB tunaweza msaidia aje, juu si vyema kupata client kwa barabara alafu unamwacha tu hivyo.
Kwanza unajua ni kesi ingine serious eh? Kama kesi kuna mtoto alikufa. Okay, nikuulize. Kuna hii ripoti inaandikwa na daktari kama amefanyiwa postmortem.
Alifanyiwa.
Ikasemekana ni nini ilimuua hasa?
So walisema after mtoto amepass alifanyiwa postmortem na ikasemekana ni pneumonia.
Ni pneumonia. So acha nikuelezee. Unajua kwanza, unajua mambo ya uchawi. Huwezi mshtaki mtu kusema huyo mtu ni mchawi ama huyo mtu amekuroga.
Okay.
Yeah, hiyo ni kitu. Okay, watu wengi hawajui lakini
So ngoja mimi nipate mtu anazunguka nyumba yangu nimshike, siwezi enda kumripoti?
Let's talk of night runner. Eh? Tuseme night runner, si ndio? Anazunguka kwako usiku. And then it happened, umshika hata umpate, si ndio? Sio unanipata?
Nakupata.
Ah, ukimshika night runner, ukimleta kwa polisi ama ukipigia simu polisi wamkujie. Hakuna kitu inaitwa night runner ama uchawi, witchcraft. Kanaandikiwa kitu inaitwa disturbance.
Disturbance.
Naona ile mlevi akipatwa mlevi anapigwa nduru. Ile kuwa drunk and disturbance. Anaandikiwa trespass and hiyo disturbance. Hakuna kitu ingine, hakuna ya uchawi.
So huwezi enda kuripoti mtu.
Unaripoti tu kama ulipata mtu kwa compound, lakini si mambo ya uchawi kabisa. Hata akipatwa bila nguo, Huyo mtu anapelekwa kupimwa akili kwanza aonekane kama ni timamu. And then inasemekana hiyo ni pasa ameingia kwako. Tena hawezi accuse mtu kama alikuroga. Ripoti tunatumia sasa hii ni daktari aliandika mtoto ni pneumonia, si ndio?
Wanasema ni ripoti ilisema ati mtoto ni pneumonia ilimuua.
Na ni hivyo. Naona vile daktari aliandika hivyo. Juu hata madaktari hawajui kitu inaitwa kuroga. Huwezi, hakuna dawa ya IT. Huyu mtu amerogwa. Huyu mtu apelekwe atibiwe, hapana. So kama kuna pneumonia, hiyo ripoti daktari aliandika ni hivyo. So hiyo haizi. Unaona huyo sasa? Despite anatafuta justice, lakini hiyo ya simu hiyo tu ni inasemekana ni story. Unajua kuna proof like hakuna kitu inaitwa uchawi, hakuna.
So hata messages si enough proof.
Hiyo haisaidii juu unajua sasa tunaweza ongea kitu fulani na wewe na tuongelee kama mtu alikufa na accident, na tunaweza ongelea tuseme eti huyo mtu alikuwa amerogwa. So hiyo tu ni story tu.
We?
Sasa tunaona for now ripoti ni ile daktari aliandika.
Okay.
So huyo okay, huyo anaweza tu ripoti hiyo kitu alipata kwa simu and then tuendelee na uchunguzi mwingine. We dig deep kama kuna venye wanapanga kuwa mwingine, hapo ndio kunaweza kuwa na kitu. Naona kama mnapanga kuwa mtu hapo at least, lakini hiyo tayari uliona kama ni kitu ilifanyika na daktari akaandika ripoti. So that is all, hakuna kitu kingine hapo, hakuna kesi.
We? So hakuna vile ati kuna kuanga na kesi ya mchawi. Hiyo ni trespassing.
Hiyo hakuna, hiyo ni trespassing kama ni ule uchawi wa usiku mnaitanga naitrana. Lakini ingine hakuna.
Guy.
Unaweza accuse mtu sema ameniroga unless mtu amegonga na daktari apima aone umegongwa ukakufa. Lakini kama ni uchawi, eti kuna uchawi.
Na sasa yeye alikuwa anapewa. Fungu la 10 likikuja mama, ulikuwa unapewa tu.
Hakuna hiyo kitu.
Tunakuja pale tunaketi chini,
Guy. Unajua mi sijai, mi I thought juu hapa kuna mtu ameua, kuna mtu amekufa, there is a way. But sasa kama unasema ripoti daktari kama alisema ni pneumonia, they should stick with that, ni pneumonia.
Unaona daktari kama angepata kwa damu ya mtoto poison. Kama angepata poison ingesemekana ni alipewa poison. Lakini si alipata pneumonia. Na pneumonia ni ugonjwa inajileta tu. So kama ungekuwa na poison hapo sasa tungesema kitu, tungesema alipewa nini dawa poison.
ambazo zimebakia. Nasema mchungaji, mimi kwangu ningetaka nifanye hivi na hivi.
Sawa. Okay.
Sasa let me deal with something.
Ningependa kushona nguo za kanisa, tunashona.
Okay, ni sawa, and thank you for your time.
Hiyo pesa si tulikuwa tunatoa.
Hapo umesaidika.
Hapo nimesaidia. I have learned something. By this sikuwa najua kitu kama huwezi ripoti nini mambo ya uchawi. I didn't know.
Mke wangu ndio yule akapata shilingi,
Juanga vitu kama hizo sasa.
Ndio maana uko hapa sasa kutufungua macho.
mimi nikapata shilingi 10,000, nikajiwekea kando, maana mambo inaweza ikafanyika.
Ni sawa. Hiyo ni deal na kuna there is something something.
Hii ya huyu 10,000 ya kufanya shopping na kulipa nyumba na kulipa mambo ya shule kidogo.
Okay, sawa. And I appreciate for your time. Thank you so much.
Baadaye kumbe zile pesa ambazo tunatoa tunagawana hivyo, tukiendelea kubariki kanisa na watu kuinuka, wewe ulikuwa umepanga kumaliza, unapeleka kwa waganga, surely unapeleka pesa kumaliza sadaka.
Hapana. Hiyo mambo yote sijui, hiyo mambo yote sijui.
Hakuna kitu haujui, kila kitu najua, lakini ukweli utakuja tu kujulikana.
Oh,
Mmekubali kuongea ukweli ama bado?
nikikuona ninaona ukweli unapatikana.
Sasa amesema bado si yeye.
Mimi Susan, mimi nikikuona ninaona ukweli utapatikana.
Kweli utapatikana.
Kweli utapatikana. Kando na hiyo yote Susan, nataka nikuambie neno la Bwana tunalihubiri, lakini unaweza kaa na mashetani kanisani bila kujua. Hawa wote unaona
Ni wazimaji wa nyota.
mapepo na anacheka, nikwambia shetani pia anafurahia kazi anayoifanya, lakini Baba wetu wa mbinguni ni mkubwa kuliko vitu vyote.
Kweli. So
Lazima aanikiwe mchana peupe shetani.
sawa. Juu hawataki kuongea ukweli na baridi inaingia.
Ndio.
Mama Blessing, hebu toa namba yenye muli text huyo mtu. Basi nataka uangalie kwa simu yako kama ni hii namba uko nayo.
Ndio. Taangalia tu.
Namba ndio hii.
Okay.
Kwa simu yangu ni kama hiyo namba hakuna.
So okay, just dial. Siseme ni nini? 07
07
ndio. Niko sawa hivyo.
07 07 16.
Usitaje, andika tu. Kuna hiyo namba?
Ah, sina hii namba sina.
Hii namba unataka kusema ni ya Chairlady?
Eh, ni ya Chairlady.
Basi kwani unatumia namba ya Chairlady? Kwani uko na namba mbili? Ako na namba mbili ama?
Hii ndio tulikuwa tunatumia na yeye. So sijui kama yenye bwanangu ako nayo ndio hii.
Uko na gani, pastor?
Ah, niko na hii ingine. Niko na hii.
Unakuanga na namba za Chairlady ngapi?
Mimi niko na mbili. Hii yenye tulikuwa tunatumia na yeye.
Oh, so uko na mbili.
Mimi niko na mbili.
Pastor, uko na namba za Chairlady ngapi?
Ni moja tu. Hii kitambo ile nilipatana nayo.
So it means you have a secret phone number yenye una ya kupeleka watu kwa waganga.
Ako na siri. Nilimwambia.
Ebu piga hiyo namba, mwenye tu atashika tuongee na yeye.
Nilimwambia. Nilimwambia.
Upige mwenye tu atashika tuongee na yeye. Maybe uko na chairlady mwingine mwenye usemi.
Cha nizima yangu isije waka, unajua mikono ni wewe wanaweza divert hiyo ikapiga akaona ni kumbe ni ya huyu.
Na weke loudspeaker.
Nasikia.
Ndio hiyo.
Namba
Bwana, nimekuambia dada Suzi, umekuwa msaada kwangu.
Hiyo shika ama si yako?
Si
Si ndio hiyo?
ndio hii?
Ni hiyo simu ni yako?
Ni
Na hii yenye anapiga ni ya nani? Uko na simu ngapi? Sim card ngapi? Ni hivyo zima, ni yeye. Sim card uko na ngapi?
Si hii tu.
Si pastor amesema, si nani amesema uko na sim card mbili?
Mimi niko na hii tu.
Uko tu na hiyo?
Pastor, si wewe unakuaga na hiyo tu ya.
Hii yenye tumepiga si ni hey, Mungu
Hiyo.
Ako na mbili.
wangu.
Kuna hii yenye nimepiga na kuna yenye pasta ako nayo.
Au na
Hata mimi niko na mbili.
Hii niko na message, mmechat na yeye. Mbona unasema si wewe? Hadi sasa bado unasema si wewe.
nimeingia. Nilikwambia roho wa Bwana ready.
Mpigie basi hiyo ingine. Piga hiyo namba yake ingine.
Nilikwambia roho wa Bwana danganya. Piga hiyo namba nyingine. Nilikwambia. Nilikwambia. Nilikwambia.
Nipige.
Na yule
Kwani ni kesho?
mwenye anabeba kwa Kikuyu mnaita kiondo ile ya sadaka, huyo ndiye atakumaliza.
Hiyo unapiga ni gani?
Ndio. Ile sasa, ile yenye niko nayo ni hiyo sasa. Akona namba mbili.
So you have two nini sim cards? Mbona unasema si wewe?
Ready.
So it's you. Ni wewe ulikuwa umepelekana kwa mchawi?
Ni yeye.
Mimi pastor,
Tulifikishana hapo. Tulifikishana hapo.
mimi nilimpeleka, lakini alikuwa ameniambilia atanikatia shamba.
Hebu goja, ni wewe ulipelekana kwa mganga ama si wewe?
Ni mimi.
Ni wewe ulipelekana kwa mchawi? Ulipeleka nani?
Nilipeleka mama nani?
Mama Blessing. Mbona ulikuwa unakataa?
Kwa nini ulikuwa unapinga?
Nilikuwa
Ushindi umetuzungusha, si mimi, si wewe, si mimi, si mimi, si namba yangu, si yangu. Mbona unashinda umekataa?
sasa kile kilifanya mimi nimpeleke, alikuwa ameniambilia pate ya shamba.
Munaua mtu juu ya shamba?
Alikuwa ameniambilia kashamba kwa sababu mimi nilikuwa na shida nikaitikia.
Kia ready. Nini nikukuja? Sasa ungeniambia. Sasa ungeniambia kia ready.
Singekuambia kwa sababu kila kitu ulikuwa umeandikisha mama yako. Sasa alikuwa amekuja kuitisha usaidizi kwangu.
Unajuaje yale makaratasi ambayo nimeandikisha mama yangu kuna yenu yeye?
Wewe ukiwemo ndani kama chairlady kwa kazi ambayo umefanya mzuri ya kanisa. Kwa nini hukukuja kuniambia? Chairlady, tamaa imekufikisha hapo.
Ni bibi yako aliniambilia na mimi nilikuwa na shida.
Na kwa nini juu tulikuwa pamoja na wewe, tulikuwa tunaongea, tulikuwa umenifungulia roho. Ulikuwa
Aliniambia ni ya watu wawili, mambo ya watu wawili.
Chairlady,
Shamba alikuwa anipe na mimi nikampeleka kwenye milima.
vile nimekufungulia roho yangu mimi. Nimekufungulia kitu. Tulikuwa tunakaa na wewe. Chairlady, nini ulikuwa umekosa kwangu?
Sasa
Unaenda wapi? Kaa chini Chairlady.
siwezi kaa chini, kanisa yenu sitaki.
Kaa chini. Hapana, hapana, hakuna mahali unaenda.
Acha mimi niende nikatafuta kanisa ingine.
Lazima, hapana, hapana mambo, hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda. Kaa chini unielezee vizuri Chairlady. Kaa chini maana umenizungusha sana. Umenizungusha sana.
Pale tumefikishana na yeye na bibi yako na kanisa sitaki.
Mambo haya yote hiyo unaielewa wewe? Hapana.
Acha niende nikatafute kanisa kwingine.
Hakuna mambo ya kutafuta kanisa kwingine. Nataka unielezee vizuri.
Kuharibu watoto wengine, unaenda kanisa ingine kuharibu.
Uharibu wewe upeleke wengine kwa waganga. Chairlady.
Hapana.
Alafu unacheka ni kama umefanya kitu tu mzuri.
Hapana.
Munaua alafu unacheka tu.
Umezoea. Sasa ndoa imesambaratika, utanitafutia mke mwingine. Mimi siwezi kaa na muuaji. Siwezi kaa.
Huyu si muuaji, ni bibi yako.
Bibi yangu kitu gani?
Mimi ndiye nilikuwa mbaya kwa church, wacha nikatafute kanisa.
Hakuna mambo ya ubaya, hakuna mambo ya Chairlady, lazima tumalizane, tunamalizana wewe.
Wacha niende, wacha nikatafute kanisa kwingine.
Hapana, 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 hapana. Tunamalizania hapa Chairlady. Wacha, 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 tulie, tulie unielezee vizuri Chairlady.
Hapana, wacha niende.
Hapana, hapana, utanielezea vizuri. Mimi nataka unielezee vizuri Chairlady, na sitaki mchezo.
Sasa
Maana uliulia mtoto.
mimi si chairlady wa kanisa yako tena. Mimi si chairlady wenu tena.
Sitaki kujua hiyo mambo, hata ukisema mambo ya Chairlady wenu tena, lakini
Lakini umekataa Chairlady kwa sababu ukweli umejulikana.
Hapana, hapana.
hapana, lazima tumalizane leo. Tunataka tumalizane.
Si nimeachana na mambo ya kanisa yenu, mambo yenu nimeacha.
Hapana, hapana.
Sasa mimi niende
Hapana, nataka unielezee vizuri.
aje.
Nataka unielezee vizuri, nielewe hiyo mambo, maana umenihangaisha sana. Mkiwa na huyu mwenzako, mkiwa na huyu na huyu shetani mwenzako, mmenihangaisha sana. Nataka unielezee sasa ni wangapi umepeleka huko kanisani?
Hakuna mwingine, huyu ndiye nilipeleka
Hapana, lazima kukuwe na mwingine. Chairlady, utaniambia ukweli.
na title yangu, title deed yangu anipee.
Title deed gani?
Si akasaba nimeniambilia.
Wewe ulikuja mlikuwa umepanga na huyu title deed.
Nilikuwa nimemwambia akinipeleka nipate hiyo usaidizi nitampea nini? Nitampea shamba. Lakini kwa sababu yote yalienda mrama, hakuna kitu naweza kupea kama Chairlady. So uridhike na venye ilienda, mambo ya John venye ilienda, wewe uridhike.
Mimi niridhike sasa.
Hiyo Chairlady aridhike, hakuna kitu nampea.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Kwa nini mambo yanifanyikie namna hii? Ni kwa nini? Unakaa na mtu, unampatia kila kitu, hakuna kitu anakosa. Baadaye malipo ni haya. Na Chairlady.
Hapana, hapana, hapana.
Hivyo hivyo ndivyo.
Hebu leta mic yangu, usiende kuipeleka kwa mganga, nipe mic.
Sasa wewe utaniambia. Hivyo ndivyo mmepanga.
Hivyo ndivyo tumepanga na hiyo ndio ilikuwa ukweli.
Suzy.
Sasa mahali imefika, ukweli ushajulikana and iko hivyo tu. Unaona Chairlady amekuruka. Sasa ona, mtu anakupeleka kwa mganga, unaambiwa terms and conditions to do, bado una progress, unaendelea tu kufanya the same same mistake. Jesus Christ.
Suzy, na dada Suzy. Suzy, ninashukuru sana katika hiyo, na bado ndani ya moyo wangu ninaumia. Ninaumia sana. Ninaumia sana. Hata ninashindwa. Ndio, ulikuja kuwa msaada kwangu sana. Lakini ninachanganyikiwa. Unaweza kaa na mtu kumbe unakaa na muuaji. Nataka kupigia mama yangu ili ajue ukweli. Nimwambie mama.
Hujamwambia ukweli bado.
Mama, unajua mama sijamuhusisha kwa mambo haya. Sikutaka kumuhusisha kwa mambo haya maana kulifika mahali kukakosa communication mke wangu na mama yangu. Hawakuwa wanaongea kabisa. Juu mama yangu alikuwa ameongea mambo mengi kati yangu mimi na mke wangu. Alisema usioe kabila ingine.
Ngine.
Nikamwambia mama, mimi kama mchungaji ni mtu ambaye ameokoka.
Mambo ya ukabila haimata, haifanyi jambo lolote. La muhimu mpendane na mfocus na maisha. Mungu atawabariki tu, maana kuwa kabila haina. Sasa hiyo ndio ilifanya hata mimi mwenyewe nikawa na mamangu atupelekani. Sasa hayo yote ilifanyika, mama ako huko, mimi niko huko. Ikachangia hata mke yangu mwenyewe pia hakuwa anazungumza na mamangu. Sasa dada Suzi, sikutaka nikuingize ndani sana haya maneno, lakini naomba unisaidie tu. Najua Mungu anasaidia mambo makubwa, lakini mengine ikitokea mwanadamu mwenzako anaweza akakusaidia. Nahitaji msaada wako dadangu.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.